A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Walau shaa rabbuka, lau engetaka Mola wako, laja'ala an-nasa, engewafanya watu wote kuwa ummatan wahida, ni umma wenye kumpwekesha Allah wote, kusingekuwa na mtu mwenye kumshirikisha Allah, wala kusingekuwa na watu wenye kufata dini nyingine, wengefata Uislamu wote. Allah ingetaka uwezo huo anao, lakini hakutaka iwe hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa hakutaka iwe hivyo, akawaachia wenyewe waamue na maamuzi wenye wao, basi wala yazaluna mukhtalifin, hawataacha kukhtalifiana. Huyu atafata dini hii, huyu atafata dini hii, huyu ataingia dhehebu hili, huyu ataingia kwenye msimamo huu, waanze kugombana na hawatoacha. Huku nyuma Allah alisema wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulumin wa ahluha muslihun, hawi Mola wako mwenye kuangamiza kijiji, kwa maana ya watu wa kijiji, kwa kukionea tu, wakati wenyewe ni watu wema. Hafanyi hivyo. Manake mpaka aangamiza, manake hao watu tayari ni wabaya, hawajaonewa. Sasa kwa nini mpaka waingie kwenye kumuasi Mungu mpaka Mungu awaangamize? Sema walau shaa rabbuka, ingetaka Mola wako, la jaala nasa, engewafanya watu wote ummatan, wakawa ni umma mmoja, wahida, wote ni muwahidan lillah, wanampwekesha Allah, wote wako kitu kimoja, hakuna tofauti, hakuna huyu wa kumpinga huyu, wote wengekubaliana Uislamu na wote wengeingia kwenye kumpwekesha Allah, kusingekuwa na tofauti. Allah engekuwa ataka engefanya hivyo, sikafanya kwa kina malaika. Hakuna malaika anampinga mwenziwe, wote wako katika jambo moja. Kwa hiyo kama alivyofanya kwa malaika, na binadamu engetaka engefanya hivyo, lakini hakutaka kufanya hivyo. Kwa sababu gani hakutaka? Kwa sababu Allah kawataka binadamu wapate malipo kwa yale wafanyayo. Malaika wao kwa sababu wamefanywa wao lazima waende vile, hakuna malipo kwao, kwa sababu hawana choice, hawana maamuzi wao, lazima vile tu, hawakuwekewa khiari wao, wamepewa amri moja, lazima iwe hivi, la yaasuna Allah ma amarahum yaf'al, wafanye tu, hakuna huku na huku. Sasa wao wanachokifanya wafanya kwa sababu wamelazimika kufanya, si khiari kwao, na ndio maana hakuna malipo, hakuna pepo. Wameumbiwa malaika kwamba kuna malaika wataingia peponi, wala moto kuna wengine wataingia motoni, hakuna. Pamoja na kwamba wanafanya ibada kuliko, wala hawachoki kufanya ibada, lakini hakuna pepo ya malaika ataingiwa peponi kwa sababu kaabudu sana, hakuna. Kwa sababu toa yao si ya khiari, tunaweza kusema ni ikrah, ni kulazimishwa. Na Allah tendo lolote lile ambalo mja alifanya kwa kulazimishwa, Allah halichukui hilo. Kwa binadamu Allah ingetaka na ingewafanya hivyo, lakini wao hakutaka hawafanye hivyo. Yeye kataka kwa binadamu na majini, kawataka kwamba wafanye matendo ili walipwe kwa kile wafanyacho. Kwa hiyo akawapa akili, akawapa khiari kwamba wafanye jambo kwa khiari yao wenyewe, wachague wenyewe. Wana uwezo wa kuchagua huku, wana uwezo wa kuchagua huku, imma shakiran wa imma kafura. Imma wanaweza kushukuru, wakitaka kushukuru maanake kufuata amri za Allah, uwezo huo wanao, hakuna pingamizi kwao. Na pia wakiamua kukufuru, wala hakuna mtu atakuja kuwashikia bunduki ambaye wewe unakufuru, hakuna.
Tena wote wanakuwa na uwezo kamili. Mtu anakiamua ngoja ni kazini, anakwenda kuzini. Tena Allah anampa nguvu ya kuzini, kwani engetaka si engemzimia tu umeme tu pu transformer ikazimika, si basi? Lakini anamuashia umeme vizuri, tena siku nyingine yeye ndio utawaka uzuri kuliko yule ambaye yeye anakwenda kwa halali yake. Huyo kila siku akisikia pahala kuna dawa, yeye anaenda kutafuta dawa. Lakini yule siku moja atakwenda kwa sehemu 4 5, haya Allah anampa. Kwa sababu nini? Khiari. Hii khiari ndio tatizo. Yaani viumbe wakishapewa khiari basi hujiona wao ndio kama hivyo, wana uwezo wa kufanya watakalo. Kwa hiyo walau shaa rabbuka, lau engetaka Mola wako, la jaala nnasa ummatan wahida, engewafanya watu wote kuwa ni kitu kimoja, wako pamoja katika dini moja, wanampwekesha Allah. Lakini kwa sababu hakutaka hivyo, wala yazaluna mukhtalifin, hawaachi kukhitalifiana, watatofautiana tu. Huyu atasema hivi, huyu atasema hivi, huyu atafata dini hii, huyu atafata dini hii, huyu atakuwa na msimamo huu, mwingine msimamo huu, watakuwa wanapigana madongo na kupingana. Wala yazaluna mukhtalifin. Walau shaa rabbuka, lau engetaka Mola wako, ayuha rasulu, ewe mtume, an yaj'ala nnasa ummatan wahidatan ala alhaqi la faala, engetaka an yaj'ala nnasa, kuwafanya watu ummatan wahidatan, kuwa ni umma mmoja, ala alhaqi, wote uko katika haki, engetaka kufanya hivyo, la faala, engefanya. Lakinahu lam yasha dhalika, lakini yeye hakulitaka hilo. Na si kwamba hakulitaka tu, hakulitaka kwa hikma maalum. Fala yazaluna mukhtalifin, kwa hiyo hawataacha kukhitalifiana fihi, kwenye masuala hayo ya haki. Huyu atakuwa kwenye haki, mwingine apingana mwenye haki. Kwa nini? Bisababi ittiba'il hawa, kwa sababu ya kufuata hawa, walbaghi, na upotovu. Bas. Walau shaa rabbuka, lau engetaka Mola wako, ayuha rasulu, ewe mtume, an yaj'ala nnasa ummatan wahida, kuwafanya watu wote kuwa ni umma mmoja wenye kufuata kitu kimoja, wenye itikadi moja, ala alhaqi, juu ya haki, la faala, engefanya hivyo, hashindwi. Lakinahu lam yasha dhalika, lakini yeye hakulitaka hilo. Kwa hiyo fala yazaluna mukhtalifina, hawataacha kukhitalifiana, fihi, katika haki, bisababi ittibai hawa, watajadiliana na wahilafiane kwa sababu ya kufuata hawa tu matamanio yao, walbaghi, na upotovu. Basi kwamba mtu ana matamanio yake, roho yake inapenda jambo fulani, ana upotovu wake, basi anakaa kwenye upotovu wake, tena huna la kumwambia yeye, atatofautiana na wewe lazima. Illa man rahima rabbuka, isipokuwa man, yule ambaye rahima rabbuka, aliyerehemewa na Mola wako. Yule aliyopata rehema, yeye hatoingia kwenye kuhtalifiana, kwa sababu ikhtilafu si njema. Na ndiyo maana pamoja na kwamba Allah katupa maamuzi tuchague wenyewe, lakini akatuhadharisha sana na kuhalafiana, sema wala takhtalifu, msitofautiane, tadhhaba rihukum, mkitofautiana fatafshalu, mtadhoofika, mkishadhoofika watadhhaba rihukum, nguvu zenu zitapotea kwa hamna nguvu. Wa'tasimu bihabli jami wala tafarraqu, msifarikiane. Yani farka si kitu chema kabisa, ni kitu kibaya kweli kweli, na Allah katuhadharisha sana na kutofautiana, akatuamrisha kushikamana pamoja, kwa sababu si kitu kizuri. Lakini kwa sababu ya zile hawa za watu kufuata hawa zao, wao hawaachi kabisa.
Tena watazifyagilia hizo khilafu. Illa ma rahima rabbuka, isipokuwa yule aliyerehemewa na Mola wako. Kwa maana ukimuona mtu apinga khilafu, apinga khitilafu, basi huyo karehemewa na Mola wako. Na ukimuona mtu ashadidia ikhtilafu, watu kutofautiana kwamba hawawezi kuwa pamoja, huyo kakosa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man rahima rabbuka, isipokuwa tu wale ambao wamerehemewa na Mola wako. Walidhalika, na kwa ajili ya hilo, khalakahum, ndio amewaumba Allah. Ismul ishara inarudi wapi? Imerejeshwa katika sehemu mbili. Wapo waliorejesha ismul ishara katika neno rahima, aliposema illa man rahima rabbuka, isipokuwa wale waliorehemewa na Mola wako. Kwa hiyo walidhalika, ay wali ajili rahma khalaqahum, Allah ndiyo kawaumba kwa sababu ya hiyo rehma. Yani tumeumbwa kwa sababu ya rehma ya Allah tu. Tuko pamoja? Kwa sababu wanasema siku zote ismul ishara au dhamiri huwa inarejea akrabu, Inarejea pahala akrabul madhkuri, katika sehemu iliyotajwa karibu zaidi, na sehemu karibu zaidi ni rahima hapo. Jamani, tuko pamoja? Walidhalika khalaqahum, yani na kwa ajili ya hiyo rehma za Allah ndiyo wameumbwa. Lakini wako wafasiri wakairejesha nyuma zaidi. Wapo wafasiri ambao wamerejesha nyuma zaidi hiyo dhalika, wakairejesha kwenye ikhtilaf kule kwenye neno wala yazaluna mukhtalifina, wameacha kwenye mukhtalifina, hawatoacha kukhilafiana. Walidhalika, na kwa ajili ya huko kukhitalifiana huko, khalaqahum, Allah kawaumba makusudi, kawaumba ili wakhalifiane. Kwa lengo gani? Watammat kalimatu rabbika, lipate kutimia neno la Mola wako. Lipi hilo? La amla anna jahannama, ya kwamba nitaijaza jahannam, minal jinnati, miongoni mwa majini, wanasi, na watu, ajmaina, wote kwa pamoja. Sasa Allah kaumba moto, kaumba pepo, asingewaumba hawa, na kwa kuwa kaumba moto kaumba na pepo, wa khalaqa likullin, akaumba kwa kila kimoja katika viwili hivi, ahlahu, akawaumbia watu wake. Kaumba pepo akawaumbia na watu wake wa kukaa peponi. Akaumba moto na akawaumbia watu wake wa kukaa motoni. Sasa wote wakafanywa kitu kimoja, hukwenda kaa nani? Hakuna faida basi ya kujenga ile nyumba ili kupatikane wakazi. Lakini hao wakazi wenyewe si kwa kulazimishwa, wenyewe wachague, kawaacha huru. Maana isije kachukuliwa, sasa kumbe Mungu kawataka basi wa udhalimu kweli kweli, ingetaka si ingewapeleka wote huku, lakini kafanya makusudi eti waende kaingia motoni wengine. Kaumba pepo na moto na kila moja kaiumbia watu wake, na pia akazungumzia sababu za kumpeleka mtu peponi na sababu ambazo zitampeleka mtu motoni, na akahadharisha kwamba hizi jamani si njema, msiende huku. Na huku akaraghibisha sana, jamani huku ndiyo kwema, nendeni huku. Lakini mwisho wa siku akakuachia mwenyewe uchague, imma shakira imma kafura. Na akili kakupa, wa nafsin wama sawaha, nafsi ameiweka sawa, fa alhamaha, akaipa ilham. Nafsi inapewa ilham, inafahamishwa fujuraha watakuwaha, kujua maovu yake na mema yake, inajua nafsi kama nafsi yajua.
Na ndio maana Mtume sallama siku moja aliulizwa kuhusiana na mema na mabaya, akamwambia yule aliyemuuliza, istafti qalbaka, akamjibu hivyo, akaambia uulize moyo wako mwenyewe. Istafti qalbaka, utake fatwa moyo wako, yani nafsi yako mwenyewe ni mufti. Kwa hiyo uulize mwenyewe moyo wako, utakwambia lipi lafaa, lipi halifai. Sasa moyo unapewa ilham kulijua baya na jema. Unapolifanya jambo baya, basi moyo unakuwa hautulii, unakuwa unapigapiga, unaanza kushakashaka, unajifichaficha, unatazama huku, mara umetazama huku, sionekana hivi, yani unakuwa moyo wenyewe unakusuta, yani unakuambia kwamba sivyo hivyo, lakini wewe tu unautia sumu. Ndio ile wakad khaba man dassaha, amekula hasara yule mwenye kuutia sumu akauviza moyo wake, kwamba moyo unamwambia usifanye hivyo, ambia hapana, tulia we, nafanya mie, lakini moyo kama wewe unakukataza. Na unapofanya jambo zuri, basi unalifanya huna woga, huna wasiwasi, moyo umetulia kabisa, manake tayari moyo unakwambia kwamba hilo jambo nzuri. Kwa istafti qalbak. Kwa hiyo walidhalika illa man rahima rabbuka, kwamba hawataacha kutofautiana hao isipokuwa wale tu ambao wamerehemewa na Mola wako. Waliorehemewa na Mola wako hawakubali kuhitalifiana. Walidhalika, na kwa ajili ya huko kuhitalifiana au kwa ajili ya hizo rehma, khalakahum, Allah ndiye kawaumba kwa ajili hiyo wahitalifiane, ili wapatikane wale watu wa huku na huku, kwamba wale watakaokataa khitilafu wende wakakae nyumba yao ya rahma ya pepo, na wale watakaozifata ikhtilafu wakashadidia ikhtilafu wakakae motoni. Kwa sababu huku Allah alishasema neno lake, aliapa. Kwa hiyo watammati kalimatu rabbika, likamilike neno la Mola wako. Lipi? Lile alilokwisha kulisema kwamba la amla anna, kwa hakika mimi tutaijaza, nitaijaza jahannama, jahannam minal jinnati, watakaojazwa humo ni miongoni mwa majini, wanasi, na watu, ajmaina, kwa pamoja wote wataingia humo. Sasa kama huku wewe wasema muogopa shetani, wamuogopa jini, kule ukiingia motoni utaingia naye tena. Kama usema nitisha, sijui anifanyaje, utajua wewe. Illa man rahimahumullah, isipokuwa wale waliorehemewa na Allah, bitawfiki lilhidayati, waliorehemewa ni wale waliopewa taufiki, waliowafikishwa katika lilhidaya, katika uongofu. Hao ndio Allah kawarehemu. Hao hawakubali khilafu hata siku moja. Fa innahum, hakika hao waliopewa taufiki ya hidaya, la yakhtalifuna, hawakhilafiani, hawakhtalifiani kabisa, fi tauhidihi subhanahu, katika kumpwekesha yeye Allah aliyetakasika, hawatafautiani. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, ajili hiyo ipi? Al-ikhtibari, yani kwa ajili hiyo al-ikhtibari, hayo mitihani. Mitihani gani? Walidhalika al-ikhtibar, na kwa sababu ya huko kujaribiwa. Kujaribiwa kupi? Bil ikhtilafi. Shekhe hapa wameresha kwenye ikhtilafu, Kwa kule kutofautiana, yani ile ikhtibari, majaribio na mitihani waliopewa ya al-ikhtilaf, ya kukhtalifiana. Walidhalika al-ikhtibar, na kwa ajili ya hayo majaribio, mtihani, ikhtibari, bil ikhtilafi, kwa huko kukhtalifiana, khalaqahum subhanahu, amewaumba wao aliyetakasika kwa sababu hiyo. Faminhum, miongoni mwao shaqiyun, wapatikane waovu, wa saidun, na wapatikane wema. Kwa nini? Watammat kalimatu rabbika, likamilike neno la Mola wako, ayuha rasulu, ewe mtume, allati, neno ambalo qadhaha, alishaliamua, Fil azal, huko katika azal, tangu na tangu. Neno gani hilo? Bimil'i jahannam, kwa kuijaza jahannam, min atba'i shaitani, amba atawajaza miongoni mwa wafuasi wa shaitani, ambao wafuasi wa shaitani min aljinni wannasi, miongoni mwa majini na watu. Illa man rahimahumullahu, isipokuwa wale ambao watarehemewa na Allah bitawfiqi lilhidaya, kwa kuwafikishwa katika uongofu, hao wao fa innahum la yakhtalifuna fi tauhidihi, hawatafautiani katika kumpwekesha Allah subhanahu aliyetakasika. Waliorehemewa hawaingii katika khilafu. Walidhalika alikhtibari, na kwa ajili ya majaribio hayo, manake huku kuachwa na akili zao wachague wenyewe, halafu waweze kutofautiana. Huu kwao ni al-ikhtibar, ni mtihani wamepewa, ni mtihani. Na ndio kama Allah alivyosema kwenye Suratul Mulk kwamba tabarakalladhi biyadihi almulku wa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, kwamba lengo tumeumbwa hapa uhai na umauti tujaribiwe, ni kwa ajili ya mtihani. Tupo katika chumba cha mtihani. Sasa mtihani huu una maswali mengi. Huu mtihani tulioletwa hapa, uhai na umauti, ndio mtihani tumepewa haya kwa ajili ya mtihani. Lakini huu mtihani sasa una maswali mengi sana, lakini maswali mengi, lakini majawabu yake tayari yapo. Allah katuvujishia majawabu. Sasa we ukifeli, unafeli tu kwa kujitakia mwenyewe, labda sijui kwa sababu ndio umefata moyo wako au sijui kitu gani, lakini si mgumu mtihani wenyewe, kwa sababu majibu yako wazi. Kila kitu, alhalalu bayinu walharamu bayinu, kwa sababu mtihani wenyewe ni kufuata ya halali na kuachana na haramu basi. Na Allah kaeka wazi ya halali, kayaeka wazi na haramu iko wazi. Sasa wafeli vipi we? Labda hujataka kupitia kusoma. Kiwa hujataka kupitia kusoma, sawa, utafeli kwa sababu utakuwa hujui lipi lafaa lipi halifai. Utakuwa hujui lipi la halali lipi la haramu, kwa sababu hutaki kusoma. Na si kusoma tu, hata kusikiliza labda hutaki wewe, kwa sababu hata usisome, lakini kama utakuwa ni msikilizaji, basi pia huwezi ukafeli huo mtihani, kwa sababu utakuwa unasikia lipi la halali lipi la haramu. Na ndio maana hata Mtume salama akasema kwamba jitahidi uwe katika makundi matatu, usiwe la nne. Kuna nyingine kauli nyingine nasema kuwa kwenye makundi manne usiwe la tano, kwa sababu hilo la tano hilo umekula hasara, ndio umeangamia, au la nne ndio umeangamia. Kuna kauli mbili, moja inasema makundi matatu usiwe la nne. Katika makundi matatu akasema kuwa mwalimu, uwe unafundisha, uwe unafundisha. Na kufundisha ninachokusudia sasa, uwe unafundisha dini, mambo ya haki. Na Mtume akasema khairukum man taallama alquran wa allamahu, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani akaifundisha. Lakini leo haikuwa hivyo, eh? Tumebeuza, imekuwa khairukum man taallama sayansi wa allamahu, au sio? Si ndio bora leo hao na mishahara minene? Mbora wenu amekuolea anayejua sayansi. Tumegeuza si? Lakini Mtume akasema mbora wenu ni yule ambaye man taallama alquran wa allamahu. Kwa hiyo kuwa mwenye kufundisha au mutaallima, huwezi kufundisha basi kuwa mwenye kujifundisha, manake mwenye kusoma. Basi kusoma pia hauwezi, basi kun mustamia, kuwa nga msikilizaji, kuwa msikilizaji. Sasa usiwe la nne. Ukiwa kundi la nne, wewe si ufundishi, husomi, husikilizi, wewe umo umo tu. Na hao ndio watu wanakuwa mamufti duniani hao. Hao ndio mamufti, watoa fatwa hao kwa kweli. Hao ndio wanawajua nani wapotevu, hao wanawajua wahabia, hao wanawajua nani wale masufia. Yani ukifanya maskhara hao ushapigwa simu, yule msufi yule kafiri, au sio? Yule wahabia yule kafiri yule. Yani wao ndio watu wa fatwa hao. Kwa hiyo usiwe la nne, jitahidi.
Kwa ukikaa kwenye makundi matatu haya huwezi ukafeli huu mtihani ambao tayari majibu yake yapo wazi. Ile kauli nyingine ikasema kuwa kwenye makundi manne, manake uwe mwalimu au uwe mwenye kusoma au mwenye kusikiliza. Kama husikilizi, wakasema basi kuangala mwenye kukaa na wanavyuoni, yani uwapende wanavyuoni. Kwa hiyo ukiwa na wanavyuoni wawapenda, manake ndio utakuwa ndio utasikia tu bila shaka. Ndio maana wanasema ukikaa kwenye mti wenye matunda we hukai na njaa hata siku moja. Eti shekhe muembe tena dodo au boribo, maana zile embe ndogo ndogo zile njaa ile ashibishi eti. Lakini boribo likikudodoshea moja tu shehe ushashiba. Tena hasa lile la Pemba lile mimaji tele. Manake ukija upepo tu kidogo basi kitu pu chini. Na kawaida ya wanavuoni lazima upepo huja tu. Maana katika kutembea tembea yake mara kakutana huyu shekhe bwana yule hivi na hivi, yeye tayari kamwaga elimu pu. Ndio upepo huo. Kisha kudondoshea. Kwa hiyo mitihani utaweza tu kujibu, lakini ukiwa sasa we hata kuwapenda hawa kuwa nao pia we huko nao, we uko na watu wapumbavu wapumbavu tu ndo we rafiki zako ndo uko nao, we hutoweza kujibu hata mtihani mmoja, itakuwa ni feli ya tupu. Na sasa na ubaya wa mtihani huo, ukifeli hauna takmili huo, hauna takmili, hauna daura kwamba leo tunaomba bwana umepata feli ya nyingi inabidi urejee mtihani. Hakuna kurejea. Au nkanunue mtihani, hununui, hakuna kununua tena mtihani, hakuna kurejea. Kifeli ndio umefeli tu, hakuna kuepila hata siku moja. Kwa nasema illa man rahimahumullahu bitawfiki lilhidayah, isipokuwa wale ambao amewarehemu Allah kwa kuwapa taufiki, kwa kuwaafikisha katika hidaya. Maana hidaya lazima upewe taufiki. Fa innahum la yakhtalifuna fi tauhidihi, hawa hawakhitalifiani katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika al-ikhtibar, na kwa ajili ya huo mtihani walioletewa duniani, bil ikhtilafi, kwa huko kutofautiana, khalaqahum subhanahu, ndiyo amewaumba wao aliyetakasika maksud, akawapa na khiari na akili wachague mwenyewe pa kwenda. Fa innahum faminhum, wapo miongoni mwao shaqiyun, waovu, wasaidu na wema. Kwa nini iwe hivyo? Watammat, litimie kalimatu rabbika, neno la Mola wako, ayuha rasulu, ewe mtume, allati qadaha, neno ambalo Allah alishaliamua, qadaha, alishaliamua, fil azal, katika toka katika azali huko, bimil'i jahannama, alishaamua kwamba ataijaza jahannam. Maana alipoiumba Allah jahannam, inasemekana kwanza aliumba pepo. Alipoiumba pepo akamwambia Jibril, hebu nenda kakague. Alipokwenda kukagua akasema, da, Allah, waja wako wote wataingia huko, kwa ilivyopendeza wote wataingia huko. Alafu Allah akaambia subiri, akaiwekea uzio, akamwambia hebu kaangalie tena. Alipokwenda kuangalia akasema, da, na wasiwasi aweza asiingie mtu, maana kuruka huo uzio mpaka ukaingia. Uzio wenyewe ndio yale mambo yani, kwamba mpaka uingie ufanye hili ufanye hili ufanye hili ufanye hili ufanye hili. Kawaida hayapendezi katika roho yale mambo ambayo ukiyafanya ndio utaingia kule, kawaida hayapendezi, ndio uzio wenyewe. Akasema hapa kuna wasiwasi wa kutokuingia wote. Shehe, unakwenda kuhangaika we toka alfajiri, pengine umetoka ile kombora ile kombora, maana ile swala swala, we umetoka uenda hangaika huko, pengine kurudi kwenye muda kama huu, umpata ulichokipata ati uko maji, alafu ati unaambiwa ati ugawane hicho, utoka ugae na masikini. Walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Lapendeza hilo? Gumu hilo kwa mujibu wa nafsi. Sasa hizo ndio senyenge suwar Zilizozunguruka kwenye pepo uziruke hizo. Ndio maana Allah akasema katika nyingine, falaktahamal aqaba, yani hilo ni shimo, huo ni mlima unatakiwa uruke. Wauruka vipi? Falaktahamal aqaba, mbona hauruki huo mlima? Wama adraka mal aqaba, unajua nini kuruka mlima huo? Faku rakaba, kuikomboa shingo, maana yake kwenda kumchukua ya nani mtumwa, ukamnunua kwa gharama zote, ukamwacha huru. Halipendezi hilo, kwamba ukatoe mali yako uliyoichuma mwenyewe, hajakusaidia mtu tena, wajua pesa yenyewe ilivyokuwa na shida, kila mmoja kwambia ngumu, pesa ngumu bwana, halafu ukaitoe toe tu bure bure hivi, eti ukamwache mtu. Falaktahamal aqaba fakku rakaba au it'amu fi yawmin dhi masghaba, kumpa chakula katika siku zile za shida. Nani? Yatiman dha makraba au miskinan dha matraba. Na si hivyo tu, ufanye hayo, thumma kana min alladhina amanu. Sio ufanye hayo tu iwe ishatosha kusharuka, hapana. Kama ikuwa kuruka shimo ni huko tu, shekhe, wale wazungu sijui na nani kule, wale ndio wa kuingia peponi mwanzo, maana wale wanasaidia sana hao, sijui fakura kaba sijui au miskina, wasikia misaada kila siku wanapeleka kila pahala. Lakini thumma kana min alladhina amanu watawasau bil sabri, Tena watawasau bil marhama, uhusie watu uvumilivu na uwahusie watu kuhurumia wengine bil marhama. Sema ulaika ashabul maimana, hao ndio watu wa kheri. Lakini walladhina kafaru, wenye kuyakataa hayo, je, hum ashabu mashama, watu wa shari. Allah tuhifadhi. Kwa hiyo litimie neno la kwamba la amla anna, Allah sema nitajaza mimi jahannam, taijaza jahannam min atba'i shaitan, miongoni mwa wafuasi wa shetani ambao ni minal jinni wal insi. Shetani anatokana na jini na binadamu. Hakuna kiumbe cha tatu ambacho chaitwa shetani Allah kaumba. Shetani ni sifa. Hakuna kiumbe hivi kizima chaitwa shetani. Shetani ni sifa ambayo sifa hii yatokana na viumbe hawa binadamu na majini. Shaitani ni sifa ya uasi. Akiasi ndio anaitwa nani? Sheitani. Awe binadamu akiasi ndio shaitan, awe ni jini akiasi ndio shaitani. Kwa ufupi, shaitani ni sifa mbaya. Hao ndio minal jinnati wan nasi, Wanatokana na majini na watu. Kwa hiyo Allah alishasema kwamba nitajaza humu. Kwa hiyo wataingiaje? Wakewe hivyo, wachague wenyewe kwa kwenda, basi wanakwenda wengi tu. Na kweli sasa Allah alipoumba na moto akamwambia Jibril, hebu kaangalie. Alipokwenda Jibril kuangalia vile moto ulivyokuwa mkali, akasema ya Rabbi, hakuna na umu, hakuna hata mmoja ataingia humu. Humu. Man tudkhili nara faqad akhazaitahu. Sema atakayeingia ama huyo bwana kapata khizaya ya hali. Humu haingii mtu. Kaambia subiri kidogo. Allah akaenda akaiwekea maua, mapambo, mapambo. Kaambia kata, sema ya, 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 ya. Kuna hatari wote kuja kuingia humu. Kuna hatari ya waja wako wote kuja kuingia humu. Kwa yale mapambo ambayo yamepambiwa mle pembezoni. Unajua mapambo yenyewe ndio yale maasi, uzini, si yapendeza leo. Badilisha badilisha kila siku, badilisha na raha eti katika pendeza leo pana mzigo huu, kesho mzigo huu, kesho mzigo huu, raha. Si ndio anapendeza duniani? Kumbe ndio kuufungua mlango wa kuingia huko. Yale maasi yale ndio hayo mapambo yenyewe ambayo umezungurushiwa moto, kwamba wewe ukiyafanya yale ndio umefungua mlango wa kuingia. Ndio maana Jibril akasema wote naona wataingia humo, kwa sababu hayo mapambo yalizozungurushwa yapendeza, binadamu wayapenda kuyafanya.
Lakini umo ndani wenyewe umo hamkaliki kabisa. Basi akaambia shekhe, mie umo najaza umo. Sasa hajazaje? Ndio watafautiane ili wakajae.